Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Nimepewa mzigo mzito kama alivyotangulia kusema Sheikh Uthman kwamba aliye mbele yetu sisi ni mwalimu wetu. Sisi tumeingia pale Tamta, akina Sheikh Simba washaondoka siku nyingi, tayari ni walimu na shughuli zao. Sisi ni watu wa juzi juzi tu hapa. Wenzake aliowacha pale akina Sheikh Yusuf si ndio walimu zetu, lakini amezidi kutia uzito, asema eti yeye atakajifunze kwetu sisi kidogo. Wallahi nimesimama tu kwa amri yake, lakini sina cha kumfunza chochote kile. Mimi ndio wa kusoma kwake. Ndugu zangu, kwa amri hiyo basi niseme tu jambo moja juu ya hadhara yetu na huyu tuliyemkusanyikia hapa. Tuliyemkusanyikia hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaadhimisha mazazi yake, kule kuzaliwa kwake. Tunafurahi juu ya hilo. Lakini ndugu zangu, tunapokuwa katika furaha hizo, basi ni vyema tukamtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufurahi peke yake kunaweza kusitutoshe au kukatosha kidogo sana kuliko kumtizama yeye na tukamfuata. Nasema hivyo kwa sababu hata wasiokuwa Waislamu walimfurahikia alipozaliwa. Ami yake yule aliacha huru mtumwa haswa kwa furaha juu ya nini? Ya kuzaliwa Muhammad. Wakati huo sio huyo, alifurahi tu kwamba kazaliwa Muhammad, sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwake yeye ilikuwa ni Muhammad tu, ndugu yake kapata kijana hapo akafurahi. Kwa hiyo yule hakunufaika naye kwa sababu alimfurahikia mtoto wa ami yake. Sisi tutakiwa tumfurahikie Muhammad Rasulullah, yani Muhammad mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifurahikia mtume ndipo tutakapopata kumfuata. Na aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufuatwa ni mengi, lakini tutosheke na moja ambalo linaweza likachukua sehemu kubwa sana katika yale yote ambayo amekuja nayo, nayo ni husnul khulqi, tabia njema. Ndugu zangu, jambo hili ni jambo kubwa sana ambalo tutakiwa tuhusiane mara kwa mara, tushikamane nalo. Sisi Waislamu, endapo tutashikamana vizuri na tabia nzuri kama walivyokuwa huko nyuma. Huko nyuma Uislamu ilikuwa unapendeza, Uislamu ilikuwa ni kimbilio la hata wasiokuwa Waislamu, kutokana na jinsi gani walivyokuwa wakiishi Waislamu wa zamani. Walikuwa wakipendana, walikuwa wakiheshimiana, walikuwa wakiwahurumiana, waliingia moja kwa moja katika ile aya, walikuwa wakisaidiana. Nitoe kisa kimoja tu ambacho kimetokea hivi karibuni tu. Kuna mama mmoja si Muislamu, ana shamba lake, kila siku wanapita na kwenda shamba, na ni mtu mzima kabisa. Waislamu wa eneo lile wakaona huyu mama kwa umri huu bado anakwenda shamba, hembu jamani tumsaidieni kidogo. Basi watu wakatoka siku moja wakaenda shambani kwake, wakamsaidia kulima lile shamba lote wakamaliza.
Ukaja wakati wa kupanda, wakapanda shamba lote, kupalilia, wakaenda wakapalilia, wakavuna, wakampelekea mazao nyumbani. Yule mama akauliza, kwani hawa ni watu gani na kuna nini? Akaambiwa hapa hawa ni Waislamu na hakuna kitu isipokuwa wanafuata maelekezo ya dini yao ya kuwahurumia watu wazima, kuwaheshimu watu wazima. Yule mama akasema, basi dini hiyo ndio naipenda hiyo. Mtu mzima kabisa pale alisilimu bila kuambiwa qala Allahu qala Rasulullah. Alisilimu kwa nini? Kwa tabia tu. Kwa hiyo endapo tutashikamana na tabia nzuri, ni dawa kubwa sana kwa wale wasiokuwa sisi, tutawavuta. Lakini endapo tumeshikamana na tabia zisizokuwa nzuri, tabia zetu zikawa ni mbaya mbaya, hazipendezi kwa watu, tutapiga makelele, lakini watu hawatovutika kuja kwetu. Waje kwetu wafuate kitu gani? Na tabia ndio inayomvuta mtu. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa la kuhusiana na tabia. Inaharibikia wapi ndugu zangu? Tabia inaharibika mioyo inapoharibika. Mioyo ikiharibika ndio kila kitu kinaharibika. Mtu anakuwa jeuri, ni moyo ndio kwa jeuri. Mtu anakuwa mkali mkali hivi, mtu anakuwa mwizi mwizi hivi, mtu anakuwa muongo muongo, mlaghai, tapeli. Ni moyo ndio ulioharibika. Inna fi jasadi mudgha idha salahat wa idha fasadat ala wa hiya alqalbu. Moyo ukiharibika ndugu zangu, ndio kila kitu kimeharibika. Hata ukimwona mtu wewe amenuna, amekunja uso, ni moyo ndio uliojikunja, ule uso unaamrishwa tu. Ukiona mtu anadhereu, anatukana, anakashifu, anasengenya, ni moyo ndio unaosengenya, ulimi vinaamrishwa tu. Sasa kwa vile moyo ukiharibika tabia zinaharibika, ni lazima tuutibu moyo. Tuutibu moyo. Na jambo kubwa kabisa la kutibu moyo wetu ni kile Mtume alichokuja nacho ambacho ni Qur'an. Qur'ani ndiyo dawa ya maradhi ya moyo. Miongoni yeye ndio dawa kubwa Qur'an. Mwenyezi Mungu asema, ya ayuhan nas qad ja'atkum ma'izatun min rabbikum, alafu wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lil alamin. Sawa sawa, eh? Enyi watu, yamekujilieni mauidha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu na pozo la nyoyo zenu linalopoza yale yaliyokuwa katika nyoyo, mifundo, dhereu, chuki, hasadi na kila kitu. Pozo lake ni moyo. Haya yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam haya hakuwa nayo haya. Kwa sababu gani? Kana khuluquhu alquran. Ndivyo alivyojibu Bi Aisha radhiallahu anha iliposhuka wa innaka la ala khuluqin adhim, ewe Muhammad uko juu ya tabia nzuri. Akaulizwa, hivi tabia ya huyu bwana ikoje? Akasema Bi Aisha, kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Qur'ani, ndio maana moyo wake ulikuwa mzuri, tabia zake zilikuwa nzuri, alikuwa hana chuki na mtu. Angalia hata yule bwana aliyekuwa akimfanyia nini? Akimfanyia ufedhuli. Kuna bwana mmoja yeye aliamua kumuudhi Mtume ni kwenda kuweka choo mlangoni mwake kila siku, kila siku. Kila siku yeye enda kuweka choo pale mlangoni kwake pale. Mtume akitoka azoa kile choo. Siku moja ikawa kile choo hakipo. Mbona leo jamaa hakuweka mzigo hapa? Ana nini? Akafuatilia, akafuatilia, akaambiwa huyu bwana aumwa. Mtume akaenda kumwankia mtu anayemwekea choo kila siku mlangoni kwake. Bwana, vipi hali yako bwana? Mbona nasikia bwana umwa bwana. Bwana Mwenyezi Mungu akupe. Yule bwana akamwambia, kwani wewe ndo nani? Mimi ni Muhammad Rasulullah. Akamwambia, wewe kweli ni mtume wa Mungu. Ashhadu an la ilaha illallah. Akasilimu. Kwa sababu gani?
Ya tabia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.